Na mabomba hapa kwa eneo hili tu kuna mabomba zaidi ya 15, si ndio? Kwa eneo la huku tu la mabweni. Na mabomba yote yanatoa maji, si ndio? Yote yanatoa maji. Hii ni shule mojawapo ya sekondari yenye watoto wa kidato cha sita ambao wanategemewa kurudi tarehe 1. Na kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, watoto hawa watafanya mtihani yao, wataanza mitihani tarehe 29 mwezi Juni. Kwa hiyo kutakuwa na siku takriban 28 mpaka 29 hapa kwa ajili ya kujisomea na kufundishwa. Sisi kama tulivyosema awali ni kwamba ziara yangu inafanya tathmini ya utayari wa shule kwa ajili ya kupokea watoto, kufundisha watoto pamoja na kuwasaidia watoto kumaliza elimu yao. Kwenye upande wa taaluma tumepitia na mkuu wa shule hapa mpaka mwezi wa 12 walikuwa wamemaliza watoto hawa topic zote, kasoro kwa masomo ya kemia na fizikia. Na masomo hayo mpaka tarehe 17 Machi tunafunga shule, walikuwa wamebakisha sehemu ndogo sana ambayo inaweza ikamalizwa kwa ufundishaji kwa siku 7. Kwa ni mategemeo yetu kwamba kwa upande wa taaluma watoto hao watakuwa na zaidi ya wiki 3 kwa ajili ya kufanya review, kufanya mitihani midogo midogo ya kujiandaa pamoja na kufanya majadiliano na walimu wao kwa ajili ya kujiandaa kwa mitihani. Kwa hiyo ni eneo letu la kwanza kwamba shule imejiandaaje kwa ajili ya taaluma, kwa sababu ndio core business. Lakini kwa upande wa kuhakikisha kwamba shule imejiandaaje kuhakikisha kwamba maambukizi hayawapati watoto hawa, tumeona shule hii imesha tayari na facilities za maji za kutosha. Tuna storage ya tanks 3, tuna visima na pia tuna washing facilities kwa maana sehemu za kunawia mikono za kutosha. Na tumeshatoa maelekezo hapa kwa mkuu wa shule kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba hakutatokea changamoto yoyote katika kipindi hicho watoto watakachokuwepo. Lakini kama tunavyofahamu, haya ni maandalizi kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha sita, lakini pia ni maandalizi ya mwanzo kwa ajili ya kupokea watoto wale wengine, kwa sababu siku ya mwisho wale watoto nao watarudi. Kwa tumekagua sisi kwenye upana huo kuhakikisha kwamba facilities zipo, lakini pia kitaaluma tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tayari shule imeshaandaa recovery plan ambapo watoto hao wote watakuwa bweni na wameongezewa zaidi masaa 2 ya kusoma ukilinganisha na mwanzo. Kwa hiyo tunategemea kazi hiyo tutaimaliza mapema sana na ya ufundishaji na kuwapatia watoto hawa sasa muda wa kufanya review pamoja na kujipanga kwa ajili ya mitihani. Hilo ni wape comfort wazazi na walezi ambao watoto wao wapo shule hii, na hii ni moja ya shule nyingi ambazo tunazipitia, ni kwamba mazingira yameimarishwa, yapo tayari kupokea watoto. Na jambo la kutia moyo ni kwamba kupitia mkurugenzi wa jiji tayari kuna wahudumu wa afya, kwa maana madaktari na wasaidizi wa afya wamepangwa kwa ajili ya kuwa katika kila shule ikiwemo shule hii, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa support muda wote. Kunapotokea kwamba kuna mtoto anabainika kwamba ana changamoto za kiafya, basi wahudumu hao wamepangwa kwa shule na watakuwa wakifanya ufuatiliaji wao huo kila siku. Kwa hii ni kuhakikishia wazazi, walezi na wananchi wote kwamba serikali imejipanga, serikali iko tayari kwa ajili ya kupokea watoto.